Tukifanya kazi kama timu nzima, jeshi na intelijensia yake, uhamiaji wanayo, polisi wanayo, ofisi ya rais wanayo. Kuna kipindi napata taarifa ya kwamba hata madini yanapelekwa kwa pikipiki na watu wanavusha ng'ambo ya pili na wanaenda kuuza kule. Kwa hata operation ya madawa ya kulevya inaweza kabaki tu na kituo chetu kile cha kamishna ya kupambana na madawa ya kulevya, wakabaki peke yao. Lakini kumbe tukifanya kazi kama collective, tuna uwezo wa kujikuta stori za madawa kwenye mkoa wetu ikawa ni historia, na huwezi kukuta madawa ya kulevya yana nguvu kama hakuna rushwa, na hasa kwenye mpaka wetu wa Namanga. Sio jambo rahisi sana kwamba madawa yanapenya. Siku moja tulipata taarifa hapa tukaanza kuisikiliza, tukasema. Sasa fikiria mtu mpaka anafika hatua unamwambia nenda sehemu fulani, anasema huko siendi. Fulani namfahamu, fulani namfahamu, tushampa taarifa fulani na akafanya 1 2 3 na sisi tukakamatwa tukawekwa ndani. Huko haturudi. Kama wewe hutaki Makonda, tunaachana na hii biashara kutoa taarifa za wauza unga. Sasa biashara hii ina watu wengi wanaonufaika nao, lakini haiwezi kuwa vita ya mtu mmoja. Siwezi kusema mimi nitapambana na madawa peke yangu, siwezi. Lazima tufanye kama timu. Kwa hiyo nitamani kwenye eneo la rushwa linabeba mambo mengi. Tuwasaidie TAKUKURU kuwabaini watu tulionao kwenye taasisi zetu na kuwaripoti. Au hiyo huwa haiwezekani? Tusaidiane basi jamani. Tusaidiane ili tuweze kutoka kwenye, kwa mfano nilimwambia RPC kafanya mabadiliko pamoja na sehemu ya Muli eti nafikiri. Ni kituo kimoja ambacho kinalalamikiwa. Lakini sasa huku makamanda wengine wanavijua vituo vinavyo lalamikiwa. Wanawajua na watu ambao chanzo. Mimi tamani huu mwezi wa 7 huu, kabla hatujaenda kufanya operation kule mtaani, tufanye operation ndani yetu. Yaani ndani yetu kama kuna mtu hamiaji anatuchafua, sisi wenyewe tutoe taarifa, jamani, huyu bwana hapana bana. Sisi wote tunataka hela, lakini sio hela hii. Mambo yakienda hivi tutafika mahala wote tutakuwa tumepoteza heshima yetu. Kama kuna mtu ndani ya TAKUKURU na yeye ni sehemu bana, huyu bana kila akikamata faili mambo hayaendi. Yaani nitamani sisi wenyewe kwanza tufanye mkakati wa kusafishana ili tuwapate watu ambao ni waadilifu sana. Kuna kipindi hapa, kuna kipindi ilifika hatua TRA wakiomba msaada kwa kwenda kuwakamata watu wanaokwepa kodi na kutengeneza bidhaa feki. Kuna wengine hawapewi taarifa in advance kwamba kesho kutwa tuna 1 2 3. Inabidi waviziane, waitane siku ya tukio, kwa sababu wakitoa taarifa mapema tu habari imeharibika. Sasa kwa nini ifike hatua hiyo? Kwamba taasisi nyingine inataka msaada lakini haiwezi kuwapa taarifa in advance. Inataka iwape taarifa baada au masaa machache kabla ya tukio. Kwa hiyo ni tamanio langu la kwamba tuweke mkakati wa kwetu ndani yetu kwa kusaidiana. Yaani hapa nataka tutengeneze familia moja. Hapa wakuu wetu wa brigedia hapa na timu yake wanayo mawazo. Polisi wanayo mawazo. Uhamiaji wanayo mawazo. Lakini finally sio fire, sio ofisi ya rais wanayo mawazo. Tukubaliane. Kwa siku moja tumekaa kikao kimoja hapa, nikawa napewa taarifa kwamba hata watendaji wetu wa kata ambao ni vyanzo vya migogoro, ziko taasisi zingine wanajua kabisa kwamba pale kuna shida kwa fulani. Sasa wanamwambia nani ili ya act kuitoa hiyo tatizo? Milango huku imefungwa, milango huku imefungwa. Kwa tukifungua hiyo milango itatusaidia zaidi kupata taarifa nyingi zaidi kabla raia hajasema, kumbe hata sisi wenyewe tunaweza tukasaidiana tukalikwamua hilo jambo. Moja ya jambo muhimu sana ni kutokuziba masikio ili usisikie yale ambayo ni mapungufu ya taasisi yako. Kwa sababu sisi tunategemea Kwenye vyombo vyetu tukikaa vizuri, huku kwingine huku tunaenda vizuri. Kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kutusaidia hata bana sikiza bana pale. Nafikiri huu mradi ili uende vizuri mlitakiwa mfanye 1, 2, 3. Yaani kwa lugha nyepesi, mimi na Rasi tunawategemeeni sana nyinyi kuongoza mkoa.